Ni siku ya 14 katika mfululizo wa masomo yetu ya mwezi mzima ya mapambano dhidi ya umaskini. Somo la leo linasema rekebisha njia zako za utafutaji. Basi nikukaribishe tuwe pamoja tunapokuwa tukiendelea. Katika mji wa Babeli alitawala mfalme aliyeitwa Nebukadneza. Huyu mfalme aliujenga mji wa Babeli na ukapendeza kweli kweli. Suala hilo lilimfanya mfalme huyu awe na kiburi. Hata hivyo, Mungu alimuonya, na kama angeendelea vile angemuondoa katika ufalme. Hilo Mungu alimuonyesha kupitia mti mkubwa uliokuwa umemea na kufika mbinguni, kisha amri ukatolewa nao ukakatwa. Danieli aliyempatia tafsiri ya ndoto hiyo alimpatia ushauri pia wa nini cha kufanya. Tunasoma katika Biblia imeandikwa hivi: kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Ni Danieli 4 mstari wa 27. Mfalme anaonekana kuwa alikuwa na namna fulani ya udhalimu. Hivyo Mungu akimtumia Danieli anamkumbusha kurekebisha njia zake. Je, unatumia njia gani katika kutafuta mali, utajiri, fahari, ushindi na kadhalika? Je, ni njia za uovu? Je, ni wizi? Je, unajipatia sifa njema kwa kuwachafua wenzako? Je, unakaa kunyonya nguvu za wenzako ambao wanapambana kwa haki, wakifanya kazi alafu wewe unawadhulumu? Je, umebeba mshahara au ujira wa mtu ili kuongeza mali yako? Je, unapokea rushwa na kutoa rushwa ili kuhakikisha unapata kile kisicho na kilicho haki ya wengine? Je, unaua na kutoa kafara ili kusimamisha mambo yako? Je, umekuwa mwonevu wa kuwaonea wajane, maskini, yatima na watoto wa mitaani? Je, umeuuza mwili wako ili kujiingizia pesa? Je, umefanya mambo yanayodhuru afya yako na afya za wengine ili tu upate pesa? Je, umedhulumu mali ya mtu au kutumia vitu vya wengine isivyo halali? Je, unafanya kazi ambayo inadhuru afya za wengine na maisha yao ili hali tu inakuingizia pesa na wewe haujali afya zao? Sasa sikiliza rafiki yangu, Mungu anachukia njia zisizofaa kabisa katika haya mapambano dhidi ya umaskini. Hata sadaka inayopatikana kwa njia hizo Mungu haikubali. Soma Malaki 1:13, lakini pia Habakuki 2:6 hadi 18. Mungu anachukia udhalimu kwa aina zake zote. Mungu anachukia dhuluma na lolote la dhuluma halitakubalika wala hatalibariki. Na kwa sababu hiyo Mungu anatoa wito wa toba akisema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Isaya 55 mstari wa 7. Ikiwa katika utafutaji kuna njia zisizo haki wala halali zimetumika, Mungu hahitaji mtu aendelee katika hizo. Ikiwa ni ushirikina, Mungu anatuhitaji kuacha mara moja na kugeukia njia za haki, njia za kweli na njia halali. Hizo zina baraka zake na hizo huleta ushindi kwa wakati wake. Hivyo Mungu anatuita kuachana na hizo. Mungu anasema kama akigaili na kuiacha dhambi yake na kutenda yaliyo haki. Mungu anasema kama akigairi na kuiacha dhambi yake na kutenda yaliyo halali na haki, kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi, hata kufa. Ezekiel 33:14 na 15. Naam, yaweza kuwa ulikosea katika njia za utafutaji, ukatumia njia zisizompendeza Mungu. Bado lipo tumaini kwa ajili yako. Bado Mungu anatoa wito kwako. Anahitaji sio tu kukusamehe, bali akupe ushindi katika mapambano mapya ya haki na mapambano halali pia. Hivyo anakuita utubu, achana na njia zile za zamani. Alipokuwa anamtuma Petro, Paulo akamwambia, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Matendo 26:18. Ndiyo, imani kwa Yesu inabidi itangulie, kisha ungamo na kudhihirisha kwa matendo, sio tu kuomba msamaha kwamba nimeiba, bali kurudisha kile kilichoibwa. Ndivyo watu wale walifanya pia. Imeandikwa katika Biblia kuwa na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Matendo 19 mstari wa 18 na 19.
Ukweli unamtaka kila mmoja wetu kuzitumia njia halali. Wengi waliotumia na wanaotumia njia za mkato, sababu mojawapo ni kuwa wanataka mali kwa haraka. Hata hivyo, Biblia inasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Mithali 13:11. Hivyo wewe unayetafuta kwa njia halali, Biblia inakutia moyo usiache kupambana. Nawe uliyechuma kwa haraka kiasi cha kutumia njia zisizompendeza Mungu, Biblia inao wito kwako. Naam, ni wito wa kukunyenyekeza na kukuonyesha kile unachopaswa kutenda, ni kutubu. Naam, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni Matendo 2:38. Ahadi hiyo ni ya ushindi na ni kwa ajili yetu sote. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.